Ambalo Mungu alikuwa nao kwa watoto wake. Kuna nchi ambayo aliwaandalia, aliwapa maono baba zao, wakasema ni mji ambao mwenye kuubuni na kuujenga ni Mungu. Bwana Yesu asifiwe. Haleluya, haleluya. Sasa adui alijua, ndio maana akawa overtake, akawapeleka utumwani. Bwana asifiwe. Wakatumika kule kwa muda wa hiyo miaka waliotumika. Biblia inasema walikuwa wanajenga, wanasimamisha miji ya Farao, walikuwa wanalima mashamba ya Farao. Kazi zote walizokuwa wanafanya zilikuwa ni za kumfaidisha Farao na taifa lake, na hawakulipwa chochote. Walifanya kazi usiku na mchana, tena kwa mateso mengi. Bwana asifiwe. Bwana asifiwe. Lakini baba zao walipewa maono ya nchi inayoitwa Kanaani. Haleluya. Inakuwa kuna maono ambayo Mungu amekupatia. Kuna maono ambayo Mungu amekuonyesha. Aidha ni kipindi ukiwa mdogo au uko kijana au hata hivyo hivyo ulivyo. Maana Biblia inasema itakuwa nyakati za mwisho nitamimina Roho Mtakatifu, alafu watu wataanza kuona maono. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Adui huwa anafahamu. Ndio maana Yesu alipozaliwa waliona, alikuwa ni mtoto, lakini waliona mwisho wake. Bwana Yesu asifiwe. Waliona mwisho wake ni mfalme wa wafalme, na iliandikwa pale msalabani, huu ndiye mfalme, iliandikwa. Kwa hiyo waliona tangu akiwa mdogo. Adui anafahamu maono ambayo Mungu amekupatia, anajua, na ndio maana anapambana usiyafikie yale maono ambayo Mungu amekuonyesha, pale mahali ambapo Mungu amepakusudia kwa ajili yako. Bwana Yesu asifiwe. Haleluya, haleluya. Kwa hiyo anapambana kuzima maono yako. Ndio maana kuna vitu ambavyo umebaki kuviwishi. Haleluya. Unavitarajia lakini havitokei. Na maono ni taswira ya kitu. Maana Mungu anasema mimi ni Mungu, natangaza mwisho kutokea mwanzo. Haleluya. Unapoonyesha maono, unaonyesha mwisho kutokea mwanzo. Unaonyesha mwisho wa wewe. Haleluya. Unaonyesha kusudi la wewe kuwapo. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Kwa hiyo Farao aliwachukua wana wa Israeli, na Farao leo ni shetani. Mtesi wetu leo ni shetani. Haleluya. Haleluya. Kuna watu ambao wanajifaidisha kupitia sisi. Kuna watu ambao wanabeba yale ambayo Mungu ameweka ndani yako kwa ajili ya wao kujipatia maendeleo yao. Bwana asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Hebu simama juu kwa miguu yako. Lazima yale maono ambayo Mungu alikuonyesha, kile ambacho Mungu alisema na wewe, kama adui aliwahi kukizima, leo kitainuliwa tena kwa jina la Yesu. Kile ambacho Mungu aliwahi kukufunulia, kile ambacho Mungu aliwahi kusema na wewe, akasema mwanangu utakuwa hivi. Amkini aliwahi kukwambia na akakuonyesha kabisa mahali ambapo ni mahali pako, lakini hauko hapo, uko mahali una struggle. Biblia inasema hii siku ya wana wa Israeli kutoka huko ilikuwa ni siku ya kuangaliwa sana machoni pa Bwana. Haleluya, haleluya. Na siku ya leo Mungu anakwenda kufufua maono yako. Bwana asifiwe. Yusufu alionyeshwa maono akiwa mdogo, alionyeshwa yuko waziri mkuu. Daudi aliambiwa atakuwa mfalme, ni kijana mdogo, bado hajajua hata maisha. Lakini angalia namna ambavyo adui alipambana kwa ajili ya kuzima yale maono. Na walioshinda ni watu wenye bidii, watu ambao walilegea kama Samsoni, maono yao yalifukiwa, maono yao yalizimwa. Haleluya, haleluya, haleluya. Hebu nenda mbele za Bwana, fufua maono yako, fufua maono yako. Sema kile ambacho Mungu alisema na wewe. Hebu tamka kile ambacho Mungu alisema na wewe kwamba leo kiuishwe.
Kwamba leo kiwe hai tena, kwamba Bwana akutoe hapo ulipo, akupeleke mahali alipopakusudia. Shatalatidala. Kila mmoja aanze kuomba, kila mmoja aanze kuomba kwa ajili ya kufufua maono yake. Paulo anasema ninakaza mwendo, sijafika bado, nataka kuyafikiria maono na mafunuo ya Bwana. Kuna kitu Bwana alisema na mimi, lazima kitokee kwangu. Kuna kitu Bwana alisema na mimi, sitakufa mpaka nikione, mpaka nikishike, mpaka nikae nacho. Shakatila bada. Hebu kila mmoja aombe, hebu kila mmoja aombe kwa ajili ya maono, kwa ajili ya kile Mungu alichosema na wewe. Shatalabadadadadada rikashede manchalaridada shataramanda manchalanosa remoshaka elilamada elilamada shakata shaladadadada. Dorcas alifufuliwa kwa sababu hakukamilisha maono yake. Alifanya ndio, lakini alifanya kwa sehemu. Mungu yuko tayari kurejesha, kurejesha, kurejesha. Hebu omba kwa bidii. Kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu. Haya maono, haya maono, hao walioniona toka mbali, hao walioniona toka mbali. Ripapapapapapapa, ripapapapapapapa, reshaladadadada. Na alikujua tangu ukiwa tumboni mwa mama yako. Kuna watu walikujua, kuna watu walikujua. Kama walimjua Yesu, wakaiona nyota yake, wakasema huyu atakuwa mfalme wa wafalme. Nasema hivi, repo shaka, leo, leo kwa jina la Yesu, yale maono yangu, yale maono yangu, yeyote yule anayejaribu kuzuia, yeyote yule anayejaribu kuzuia, yeyote yule anayejaribu kuzuia, kwa jina la Yesu, rema shakata da da da, naachilia moto saa hii, naachilia moto saa hii, naachilia moto. Ripa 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 talekadabada rapo shekete lerida mada shalata la da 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 da, remo shaka, remo shaka. Walijaribu kumzuia Yesu, Yesu alijaribu kuzuiliwa na shetani, akasema hey, huwezi kuzuia, nenda nyuma yangu, nenda nyuma yangu. Shakatatata, shakatatata. Wanahitajika watu mashujaa, sio naomba namna hii. Wanahitajika watu ambao watakoroma mbele ya adui kusema wewe, achia maono yangu, achia kusudi langu, kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu. Sema kama Musa, sema kama Musa alifanya Mungu kwa Farao. Tamka, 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 sema na huyo Farao kama Mungu, kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu. Achia, achia, achia watu waende, achia watu waende. Rapa pa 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 pa, rapa pa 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 pa, shalakaridada, rapa rapa rapa, verida verida, yale maono, yale maono, yale maono, yale maono wanapambana nayo kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu. Naachilia moto leo, naachilia moto leo, naachilia moto leo, naachilia moto kwa jina la Yesu. Haya maono yaachiliwe, haya maono yaachiliwe kwa jina la Yesu Kristo. Rapa pa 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 pa, rapa pa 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 pa. Kuna watu wamebadilishiwa maisha, maisha wanaishi sio kwao, wamebadilishiwa maisha leo kwa jina la Yesu. Oh, tolewa hapa, tolewa hapo, tolewa hapo, tolewa hapo, tolewa hapo, tolewa hapo. Rapa pa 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 pa, rapa pa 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 pa, rapa pa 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 pa, rali la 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 la, rali la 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 la, karata la barida, mashala la la la, rapa pa pa pa. Tolewa hapo leo, tolewa hapo leo. Hii ni siku yenye kuangaliwa machoni pa Bwana, siku ya watu wake kutoka. Rika, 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 rakakakakaka, rapa pa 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 pa, ralida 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 ralida, shalida, ralida, shalida, ralida, shalida, ralida, shalada la la la, shalada la la. Yeyote yule anajaribu kuzima maono yangu, anajaribu kuzima maono yangu, rika shatata, rika shatata, rapa pa pa pa, rapa pa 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 pa, rapa pa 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 pa, kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu ninatangaza mwisho kutoka mwanzo kwa damu ya mwana kondoo. Yeyote aliyeniwahi, yeyote aliyesimama mbele yangu, kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu. Hey, rapa pa pa pa. Hebu toa hiyo sauti, hebu toa hiyo sauti. Re shalida, re shalida, talabarida la, talabarida la la. Kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu. Ninakuita kama Lazaro, wewe ambaye maono yako yamefukiwa kwenye kaburi, wewe ambaye maono yako, watu waliobeba nyota zao, watu waliobeba vibali vyao, kwa jina la Yesu, njoo. Halida la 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 la, halida la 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 la, njoo. Shakatatata, shatatata, rafarida, parataliana, parataliana, taliana, Achia watu, achia watu. Le pa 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 pa, le pa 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 pa, talaka tata, fararira, fararira, shaliana, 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 shaliana. Nasema njoo, tolewa huko, tolewa Misri, tolewa Misri, kwenye nyumba ya utumwa, tolewa leo, tolewa leo, tolewa leo, tolewa leo, tolewa leo kwa jina la Yesu. Karida badala, la pa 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 pa, alikuja ili waliofungwa wawekwe huru. Tolewa kwenye vifungo kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu. Uanze kujisimamia, uanze kujiendesha kwa jina la Yesu. Nakataa utumwa, nakataa kutumikishwa kwa jina la Yesu. Kila kifungo kilichonifunga, pasuka, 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 kiniachie, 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 kiniachie kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu. Tolewa hapa mahali, tolewa hapa mahali. Rapa pa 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 pa, rapa pa pa pa, rapa pa pa pa. Alikada, alikada. Yesu akamwambia Petro, nenda nyuma yangu shetani, nenda nyuma yangu shetani. Hakumwambia kilegevu. Nasema inapofika wakati wa vita, kila moja, kila moja, kila moja awe attention, awe attention. Mungu aone serious, shetani aone serious, ili achie riba, riba, riba. Maono yako, maono yako yaachiliwe leo. Paulo anasema lakini nitayafikiria maono na mafunuo ya Bwana. Rabababa, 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 kalidadadada, shararabara, rima, rima, rima. Tolewa leo, tolewa leo, tolewa leo, tolewa leo kwenye nyumba ya utumwa, tolewa leo. Rabababa, sharadadada, sharadadada, relemara, karidanado. Hey, mshangilie Bwana, mshangilie Bwana, mshangilie Bwana, mshangilie Bwana, mshangilie Bwana.
Hallelujah.
Hema sata, mshangilie Jehova, mshangilie mfalme wa utukufu.
Hallelujah. Hallelujah.
Haleluya, haleluya, haleluya. Oh, shilimara. Asante Bwana.
Nina amani,
Haleluya. Oh, Mosada. Asante Bwana. Haleluya.
nina amani
Haleluya. Yes. Haleluya.
tangu nimpokee Bwana Yesu.
Nimewekwa huru. Oh, sharabada.
Nina amani, nina amani, nina amani, nina amani, nina amani.
Asante Bwana.
Tangu nimpokee Bwana Yesu, na amani, nafarijika, oh, nafarijika, nafarijika tangu nimpokee Bwana Yesu, nafarijika, nina amani, amani, nina amani,
Nina amani tangu nimpokee Bwana Yesu, nina
oh, Ulimwengu utoavyo, amani ipitayo akili zote, amani inayotupa utulivu wakati wa misukosuko. Hiyo ni amani inayotoka kwa Yesu Kristo. Hebu mshangilie Bwana kwa makofi. Haleluya. Hebu tukae mbele za Bwana. Haleluya. Tuna mambo mengi sana ya kusema, tuna vitu vingi sana vya kuomba. Nakwambia lisali moja halitoshi mbele za Bwana. Unatamani asubuhi mpaka jioni ukae kwenye uwepo wa Bwana. Lakini napenda ujifunze kitu ya kwamba Mungu hatuombi, hatuko kwenye maombi mara tatu kwa siku. Hatuko kwenye maombi mara tano kwa siku kama nguzo za wenzetu zinavyosema. Hatupo sisi, maombi yetu ni kila wakati. Bwana asifiwe. Kila wakati. Awamu hii maombi ni kila wakati. Kila unapotembea geuza kuwa ibada. Unapomwangalia mtu, unapotafakari njiani, fanya ni ibada. Unapokula chakula, unapokuwa kazini, igeuze iwe ibada kwako. Bwana asifiwe. Unapopokewa na bosi wako, igeuze iwe ibada kwako. Chochote unachokifanya, hebu kigeuze ibada kwako. Bwana asifiwe. Bwana asifiwe. Hii hali tutamwona Mungu kwa namna isiyo ya kawaida. Bwana asifiwe. Tulikuwa tukiangalia somo letu la umuhimu wa neno wakati wa maombi. Umuhimu wa kuwa na neno wakati wa maombi. Wengi wameomba bila neno, na siku hizi ndio imezidi, anasema kuombeshwa, yaani unatamkishwa. Watu hawawezi kujiombea wenyewe, mpaka mwingine ameomba ndio wanaweza kuomba. Nataka hiyo kitu tuifute. Bwana asifiwe. Ufike mahali uweze kuongea na baba yako, usiongelewe na baba yako, umsikie baba yako anasema nini. Ujue Mungu anaweza akaongea na yeyote. Ni kweli Agano la Kale kulikuwa na kuhani wa zamu kwa mwaka mzima maalum, yeye akipanda kwenye madhabahu hapa ndiye akitoa tamko, dunia nzima, Israeli nzima lazima ijue. Ndio wakati Zakaria, yeye ndio alikuwa kuhani wa kipindi hicho, ndio akapata taarifa juu ya kuzaliwa kwa Yohana kwamba majira yamebadilika. Agano la Kale palikuwepo mahali pamoja tu pa kwenda kuabudu, lilikuwepo hekalu kule Yerusalemu. Kule tu ndiko Mungu alikuwa anapatikana. Lakini Yesu alipokufa msalabani, maana ya pazia kupasuka la hekalu ni kwamba lilikuwepo pazia ambalo, ukisikia pazia ni limlango ligumu ambalo lilikuwa halipenyeki kirahisi ili kwenda kukutana na Mungu. Alikuwepo mtu maalum ambaye yeye ndio anatakiwa aingie kule, aongee na Mungu, aje awaambie Mungu anasema nini. Lakini pazia lilipopasuka, ina maana Mungu aliruhusu mwanadamu yeyote anaweza akaingia chumbani akaongea na Mungu na Mungu akasema naye. Bwana asifiwe. Kama Mungu haongei juu ya maisha yako ni uzembe wako tu. Kama unasubiri mpaka kutabiriwa na manabii ni uzembe wako tu. Vichwa ngumu ndio wanasubiri manabii wawatamkie, wawasemee kwamba Mungu anasema nini. Manabii wapo. Wewe Mungu amekuongelesha, anakuta wewe unawaza tu matatizo yako. Ndio anatokea nabii anasema, sema Bwana wa majeshi, wewe hivi na hivi na hivi. Ndio sema ni kweli. Sasa kwa nini usubiri nabii? Kwa nini usubiri mtu mwingine akusemee? Si umsikilize Mungu wako, si umsikilize Bwana wako. Bwana asifiwe. Uelekezwe na Mungu ili hata nabii akija kusema ndio naelewa. Kama Elisha wakati wanaondoka na Elia, vikiwapo vinabii fulani pembeni vinasema, unajua bwana wako anakwenda kuondoka. Anasema nyamazeni, ninajua. Haleluya, Bwana asifiwe. Nakwambia hutishwi na unabii wowote kama umesikia sauti ya Mungu unajua. Bwana asifiwe.
Paulo siku moja wako wanafunzi wamekaa wanapiga maombi, ripo po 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 po, ghafla mtu mmoja akatoa unabii akasema, mwenye mkanda huu huko anakokwenda anakwenda kunyongwa, anapigwa. Watu wote wakaanza kulia, ah, jamani, unabii umetoka na ulikuwa ni wa kweli, sio wa uongo. Lakini Paulo alijua wito alioitiwa, akasema, mnafanya nini kunikatisha tamaa? Niko tayari hata kufa kwa ajili ya huo mji, maana ndio wito nilioitiwa. Bwana asifiwe. Unabii usibadilishe maono ambayo Mungu ameongea na wewe. Watu matamshi yao yasibadilishe kile Mungu alichokuitia. Bwana asifiwe. Bwana asifiwe. Na inatakiwa mtu ajue ya kwamba Mungu amemwita na amesema naye. Manabii waje kukusaidia, kukutia moyo, kujenga kile ambacho Mungu amesema na wewe. Sasa shida ni pale ambapo hujui hata Mungu amesema nini na wewe. Nakuja mwingine anasema huyo mke uliooa sio, achana naye. Unaanza kuhangaika. Ukimwangalia unasema tena kweli jana alinisemesha vibaya, tena juzi alinijibu vibaya. Yaani tayari ameshakuwekea pepo la kuachana. Kwa sababu we mwenyewe hujui mlitoka wapi na Mungu, ulikutana wapi na Mungu, na Mungu alikwambia nini juu ya hiyo ndoa yako, Mungu alikwambia nini juu ya hiyo kazi. Ndio maana nikaona ni vizuri sana watu wajue. Sasa wengi wameniuliza maswali kwamba okay, umesema tukiomba tusikie kutoka kwa Mungu. Ngoma ipo kwenye kusikia sasa huyo Mungu anavyoongea. Ndio shida hapo, kumsikia sasa huyo Mungu mwenyewe. Mtu anaangalia mbinguni, anatega sikio, anasema, lakini Yesu alisema kirahisi tu, kondoo wangu wananijua na sauti yangu wanaijua. Bwana asifiwe. Tunapishana wapi? Nikwambie, Mungu anaongea na wewe kila siku. Kuanzia ukiamka ile asubuhi Mungu anaongea. Unapotembea Mungu anaongea. Yaani Mungu anaongea. Maana wengine wanafikiri yani mpaka Mungu aseme. Katoto kamoja kakasikia baba yake anakwambia, anasema nilipokuwa asubuhi nikiomba Mungu alisema nami namna hii na hii. Akamwambia, dadi, ulisemaga usemi uongo, leo umesema uongo kanisani. Asa, wewe saa ngapi ulipokuwa unahubiri? Akasema nilikuona wakati unaomba, nilikuwa nakuchungulia. Halafu umekwenda kanisani ukasema Mungu amekwambia. Mbona mimi sikumuona wakati anakwambia? Baba ikabidi aanze kumueleza mtoto jinsi Mungu anavyoongea na watu wake. Haleluya. Maana wengine wanakuja kwa mkwara. Nilipokuwa mlimani pale Duruti, wakati nikiwa katika maombi ya siku 21, ile siku ya 7 nilisikia miti ikitikisika. Wewe labda uliona mapepo. Sasa hapo ndio Bwana akasema nami neno hili. Okay, achana na mbwembwe hizo, lakini Mungu anaongea kila wakati, kila dakika, kila sekunde. Kwa hiyo watu wametishiwa kwamba ili Mungu aseme lazima sijui uwe na. Hapana, Mungu anaongea kila wakati. Sio lazima ufunge ndio Mungu aongee. Mungu anaongea hata wakati unakula chakula. Kuna mtumishi mmoja akasema, nilikuwa kwenye maombi siku 21 mlimani. Nimetoka namuuliza Mungu juu ya jambo fulani, namuuliza, namuuliza, namuuliza. Baada ya kuona Mungu hasemi chochote, nikarudi kwa hasira kule mlimani. Nimekaa naangalia TV. Hey, taarifa habari inaendelea. Ghafla nikasikia sauti ndani yangu inanipa jibu ambalo nimehangaika mlimani muda wote. Nikashtuka, nikasema hii itakuwa ni Mungu huyu. Ona jinsi Mungu anavyoongea tofauti na jinsi tulivyotarajia. Bwana asifiwe. Sasa jana wakati nasema kwamba unaweza kuisikia sauti ya Mungu kwa kitu inaitwa amani ya Mungu. Hiyo ndiyo kitu ambayo ni ya muhimu sana. Kwenye amani ya Mungu ni rahisi sana kuisikia sauti ya Mungu. Sasa shetani anachokifanya siku zote, Ili usisikie sauti ya Mungu, anakuondolea amani. Nikwambie, kwenye paniki huwezi kuisikia sauti ya Mungu kabisa. Na mtu anaweza akakuelezea hata kifungu cha Biblia ukamwambia wewe acha. Wewe hujui mahali ninapopitia wewe. Unasema yote yanawezekana wakati deni lenyewe limefikia milioni ngapi? Yaani unapika saa umuelewi ukiwa katika hali ya paniki, hali ya hofu, ni ngumu sana kuisikia sauti ya Mungu. Kwa hiyo kitu cha kwanza kinachosababisha watu wasisikie sauti ya Mungu ni hofu ya shetani. Na shetani ukitaka kuisikia sauti yake, ogopa tu. Ukiingiza woga tu, nakwambia atakupa stori zote. Utashangaa unakimbia wakati hakuna mtu anayekukimbiza. Hey, nilifikiri wananifuata. Hamna kitu wewe, ni hofu zako tu. Wengine wamefanya maamuzi mabaya kwa sababu tu ya hofu. Shetani anakupa kipande kingine, anakupa, unakuta mtu tu mara kachanganyikiwa. Okay, naacha kazi. Kweli naacha kazi. Naacha kazi. Nini? Shida nini? Shida. Nimesikia eti kuna kikao fulani kinaendelea, halafu mimi ndugu, nani kakwambia? Nani kakwambia? Kwa hiyo unakuta watu wanafikia maamuzi magumu ya kukatisha tamaa kwa sababu tu ya hofu. Lakini watu wenye amani, we Bwana we, una relax. Hebu tuende kidogo kwenye maandiko, nikupe mazingira ambayo yanaweza yakukusababisha uisikie sauti ya Mungu. Hata tukio lije la gumu kiasi gani, ukikaa umetulia, chochote kikitokea cha kutisha, cha kuogopya, wakwambie umefiwa, mtu fulani kafa, unatulia tu. Kwanza unakula pozi. Sio nini? Unazimia kwanza. Ukilijua neno la Mungu itakusaidia sana. Utasikia sauti ya Mungu. Nyingine inaweza kukwambia hapana, hili halipo. Nyingine, yani utaisikia Mungu anasema nini. Katika kila tukio linalokupata kwenye maisha yako kuna sauti ya Mungu. Hata liwe tukio baya kiasi gani, Mungu anasema kitu cha kukutia moyo. Mungu anasema kitu. Nakumbuka kuna kipindi nilifiwa na mtoto wangu wa kwanza. Siku ya msiba tuko makaburini. Naangalia mtoto ndio anafukiwa. Wakati niko kwenye mawazo mazito, mama mmoja, Mama Swai, mamangu, mama alikuwa mwenyekiti wa vijana, akanipiga kwenye bega hapa. Naangalia hivi, akaniambia wewe ni mshindi. Siku ile sitaisahau. Yaani wakati ninaona nimeshindwa, mambo yangu hayana maana, hivi future yangu ikoje, hivi mimi Mungu kweli ananiangalia, hivi niko pamoja na lakini mama mmoja aliponiambia tu wewe ni mshindi, ghafla, kwa sababu ndani yangu kulikuwa na neno, nikajua ala, kumbe mimi ndiye niliyeandikiwa ni mshindi na zaidi ya mshindi. Liliinua lile neno, sikusikia maumivu, sikusikia kuugua. Ghafla nikaendelea kujua mimi ni mshindi, mimi ni mshindi. Nikaendelea kukiri mimi ni mshindi, mimi ni mshindi, mimi ni mshindi. Nakwambia baada ya mwaka mmoja ushindi wangu ulionekana wazi wazi. Wakati Mungu alileta mtoto akaongezea na mwingine, mapacha wakatokea. Haleluya, haleluya, haleluya. Kwa sababu nilipofiwa na mmoja sikuendelea kusema nimekwisha, hivi wewe Mungu upo kweli hivi. Nikaendelea kukiri ushindi, kukiri ushindi, kukiri ushindi, na Mungu akadhihirisha. Bwana asifiwe. Ni jambo gani linakukatisha tamaa kiasi cha kwamba ukaanza kutamka kinyume na Mungu alivyosema? Mimi kwambie, hata wakufilisi kila kitu. Hapa nilipo waliwahi fika kuja ndani ya nyumba yangu, nilikuwa ninadaiwa. Ndugu yangu, riba ilikwenda ilikwenda mpaka walipofika ndani ikabidi wakusanye kila kitu, wakaniachia kitanda. Nilikuwa na mafriji, majiko ya gesi, sijui manini, mitungi mikubwa mikubwa. Siku ya harusi nilipata zawadi nyingi, wakasema yes, na hii chukua, na hii. Nakwambia kuna gari Kenta ilikaa nje ikajaza mzigo hivi, wanachukua, mimi naangalia tu, vikabebwa vikaondoka vyote. Mke wangu anarudi nyumbani anakuta sebule iko wazi, lakini ndani ya moyo wangu nilisikia sauti Ikiniambia wanakusafishia tu nyumba, mimi ninavyo vitu vingi kwa ajili yako. Bwana asifiwe. Sauti nyingine inaambia wewe acha ujinga, kimbilia kwa balozi, kazuie hii kitu wewe. Ndani ya moyo wangu kuna kasauti kaniambia relax mwanangu. Sasa hizo sauti mbili ni ngumu sana saa hiyo kuchagua. Machozi anataka kutoka, ingine lazima tulia. Bwana asifiwe. Ninachokifundisha nimekipitia. Sisimulia hadithi za Marekani au wapi, ni maisha ambayo nimeyaishi. Ndio maana ukija unaniambia habari za madeni yako, naweza nikacheka nikakuangalia, maana hiyo mitaa niliwahi kuipitia. Bwana asifiwe. Bwana asifiwe. Wakati ambapo amani ya Mungu inaweza ikawa juu yako katikati ya misukosuko. Bwana asifiwe. Nilipofika Marekani na kukuta friji zinatupwa jalalani, majiko ya gesi yanatupwa jalalani, makochi, masofa yanatupwa jalalani, ndipo nikajua kumbe hivi vyote ni ubatili na kujilisha upepo, haviwezi vikanipa pressure. Haleluya. Kule gari ukiona lina misimisi, nenda dampo kalitupe. Na unatupa kwa kulipia. Kwa nini utupe takataka hii? Unalipia, unatupa dampo. Huku mtu una paniki kweli kwa sababu ya hivyo vichuma chuma. Nakwambia utajiri udumuo, utajiri wa kweli ni kuwa na Yesu peke yake. Haleluya. Huo ndio utajiri ambao hauchuji wala hautikisiki. Chochote kisikupanikishe akili. Jana kuna mtu kaniletea makabati pale, masofa. Nikamwambia shida gani? Anasema ndugu yangu, kuna mapepo yanaongea kwenye makabati. Kuna mapepo nikikalia kochi tu pepo linaanza kuongea. Sasa nikaona wapi kwa kuyapeleka, ni kwa sajili anayeongea naye. Haleluya. Nikasema kabeba TV, kasema weka. Nikamwambia hamna shida hapa, mapepo yakifika hapa ndio si unaziona pale umezipanga zingine. Hata kama kuna nyumba ambayo mapepo yanasumbua, mwite tu asajile, tutakaa hapo. Haleluya. Bwana asifiwe. Bwana asifiwe. Tusome katika Wakolosai 1:24 mpaka 29. Bwana asifiwe. Nataka nikuonyeshe jinsi amani ya Mungu inavyoweza kukusaidia kuisikia sauti ya Mungu. Jana tuliona kwamba amani ya Kristo iamue. Ukiwa nayo amani ya Kristo itakupa maamuzi sahihi. Wengi wamekosa kuamua vitu vizuri kwa sababu ya panic. Wakolosai 1:24 tunazungumzia habari za amani. Amani. Wakolosai 1:24 mpaka 29. Anasema sasa nayafurahia 24 mpaka 29. Sasa nayafurahia mateso niliyo nayo kwa ajili yenu, tena nayatimiliza katika mwili wangu yale yaliyopungua ya mateso ya Kristo kwa ajili ya mwili wake, yaani kanisa lake, ambalo nimefanywa muhudumu wake sawasawa na uwakili wa Mungu niliopewa kwa faida yenu, nilitimize neno la Mungu, siri ile iliyofichwa tangu zamani zote na tangu vizazi vyote, bali sasa imefunuliwa kwa watakatifu wake, ambao Mungu alipenda kuwajulisha jinsi ulivyo utajiri na utukufu wa siri hii katika mataifa, nao ni Kristo ndani yenu, tumaini la utukufu, ambaye sisi tunamhubiri habari zake, tukimwonya kila mtu na kumfundisha kila mtu katika hekima yote, tupate kumleta kila mtu mtimilifu katika Kristo. Nami najitaabisha kwa neno lilo hilo, nikijitahidi kwa kadiri ya kutenda kazi kwake atendaye kazi ndani yangu kwa nguvu. Bwana asifiwe. Ndani yako kuna mtu anatenda kazi. Amani tulionayo ndani ya Kristo ni siri, iko ndani yako. Ulimwengu haujui, utasikia makelele mengi, lakini kuna siri ya kukuvusha ndani yako. Ukisoma Waefeso 3:20 mpaka 21, unaona kuna nguvu inayotenda kazi ndani yako. Anasema anajibu kadiri ya nguvu itendayo kazi ndani yako. Hiyo nguvu ndiyo amani.
Ndani ya amani ipo nguvu ya kukupa maamuzi. Nitaka tu kukuambia kwamba ndani ya moyo wako iko nguvu ya kukuwezesha kufanya vitu visivyo vya kawaida, na hiyo nguvu imefungwa na amani. Bwana asifiwe. Jana tuliona Wakolosai 3:12 mpaka 17 kwamba amani ya Kristo iamue ndani yako. Ukisoma Ayubu 22:21 inakwambia mjue sana Mungu ili uwe na amani. Ukiona huna amani, humjui Mungu wewe. Ukikuta una panic, una hofu, humjui Mungu wewe. Nini dalili ya kutokumjua Mungu? Sio kwenda Bible school, sio kukaa miaka kadhaa ndani ya kanisa, sio kwamba nilikuwepo hapa. Tutajua kwamba unamjua Mungu wakati matatizo yamekuja, lakini wewe umerelax. Bwana asifiwe. Bwana asifiwe. Ukisoma katika Wafilipi 4:4 mpaka 7, Wafilipi 4:4 mpaka 7, pale anakusema furahini siku zote, tena nasema furahini. Bwana asifiwe. Ni amri kufurahi. Ukiona jitu limenuna nuna tu, ujue bado lina shida na Mungu hilo. Hebu mwangalie jirani yako, amenuna. Mwingine anasema ni pozi la leo tu. Lakini mtu amenuna, ana mahasira hasira, ujue huyo bado hajamjua Mungu. Na chini pale anasema amani inatuhifadhi ipitayo akili zote. Amani na uwezo wa kukuhifadhi. Pepo haliwezi kukukuta, pepo haliwezi kukuingia. Mara nyingi pepo ili liingie kuna kukosa amani. Ukikosa amani tu pepo linaingia kirahisi. Wewe jaribu mtu akutukane akufanye vyovyote, na kuambia mchawi akurogi ukiwa na amani. Hawezi. Anatafuta tu avuruge amani. Na ili mapepo yaingie kanisani yanaanza kuwagonganisha. Ili yaingie kwenye ndoa mnaanza kujibishana. Kuna kineno kinatoka huko nje kinaingia vya, mnaanza kusemeshana maneno makali makali. Lakini mahali penye amani sahau, hakuna pepo hapo anaweza kuingia kirahisi, kwa sababu mpo katika hali ya amani. Ndio maana hiyo Wafilipi anasema amani ipitayo akili zote iwahifadhi. Ipo amani ambayo inapita uwezo wetu wa kufikiri. Bwana asifiwe. Hii ndio amani. Ukisoma Marko 4:39 mpaka 40, Yesu ilimfanya kulala katikati ya mawimbi. Naipenda hiyo amani. Hebu simama. Bwana asifiwe. Hiyo amani naipenda, ambayo ilimfanya Yesu katikati ya mawimbi alale usingizi. Eti mapito nayopitia hata usingizi silali. Hujamjua Mungu unayemwamini wewe. Mimi nafikiri hulali usingizi kwa sababu unakesha kwa maombi. Eti unagaragara kitandani unawaza tu, hivi sasa nitalipaje? Hivi sasa akitokea itakuwaje? Hivi ugonjwa huu mpaka lini? Nasema iko amani inayopita akili zote, itatusaidia kuisikia sauti ya Mungu. Wengi hawaisikii sauti ya Mungu kwa sababu hawajasikia ile, hawajaipokea ile amani ya Kristo. Na hiyo amani ni kwa kumjua Mungu. Na ili umjue Mungu lazima uwe na neno la Mungu. Katikati ya shida unazopitia, lile neno liwe na nguvu kuliko ile shida ulionayo. Lile neno anza kulitamka kwa nguvu. Bwana asifiwe. Tutakapoenda kuimba pambio hii, alafu tuingie kuomba kwamba Mungu aachilie amani kwenye maisha yetu. Naona muda wa redio umefika, wa redioni mtatufuatilia YouTube, lakini sisi tunaendelea kidogo kwa dakika chache zilizopita. Mawimbi ni mengi, unaona
Niokoe,
Katikati ya mawimbi kuna amani inaweza kutokea.
shike mkono,
Ufahamu huu tu utakusababisha usiwe na hali ya hofu.
nisizame, mawimbi
Hofu ni mlango wa shetani kukuchanganya akili, ukose mwelekeo.
niokoe,
Taarifa yoyote unayoipata, hakikisha amani ya Mungu imekuhifadhi.
nishike mkono,
Na ukiona inataka kutoka, isemeshe amani.
nisizame,
Naomba amani yako.
mawimbi ni mengi, niokoe.
Yes.
Nisizame
Nisizame mawimbi
mawimbi, niokoe, Bwana Yesu, mawimbi ni mengi, niokoe. Sema nishike mkono, nisizame. Baba, mawimbi ni mengi, niokoe. Unishike nisizame, mawimbi ni mengi, niokoe, nishike mkono Yahweh, nisizame, mawimbi ni mengi.
Safari ya imani.
Safari ya imani nakutazama Yesu, nataka nifike ng'ambo salama.
Yes. Safari ya imani.
Lakini njiani mawimbi ni mengi, mashaka yanisonga niangamiza.
Robosaka.
Oh, safari ya imani nakutazama Yesu,
Safari. Wewe tu Yesu.
oh, nataka nifike ng'ambo oh, salama, oh, lakini njiani mawimbi ni mengi, mashaka yanisonga kuniangamiza.
Robosaka. Riboko. Rikabo. Riboko.
Oh, nisizame, mawimbi mengi niokoe Baba. Oh, nisizame kwenye safari imani, niokoe Yesu, nishike nakutazama wewe, mawimbi ni mengi Yesu, Baba Yesu, nishike mkono, ninaomba Yesu, mawimbi ni mengi, upepo mkali.
Yes. Katikati ya mawimbi, katikati ya mawimbi Yesu alilala. Alilala katikati ya mawimbi. Petro alipoangalia mawimbi, pamoja na kwamba Yesu amemwambia njoo, lakini yeye hakumwangalia Yesu, aliangalia mawimbi, alianza kuzama, alianza kuzama. Nasema kuna mtu anazama kwenye wokovu wake, anazama kwenye imani yake, anazama mahali fulani. Sikia neno la Bwana, amani yangu niwapayo mimi, amani yangu nawapa, amani yangu nawapa, niwapayo mimi, si kama ulimwengu utoavyo. Amani ya ulimwengu inategemea afya yako, daktari kasemaje. Amani yako inategemea mshahara umetoka au haujatoka. Amani ya dunia inasema nina kazi, nina kazi. Lakini amani ya Mungu ikitolewa, haijali akili zako zinasemaje. Sema Bwana, naitaka hiyo amani, maana alisema ninawapa, ninawapa, ninawapa. Nakwambia asubuhi ya leo Mungu anatoa amani, Yesu anatoa hiyo amani. Nasema pokea hiyo amani, pokea hiyo amani, pokea hiyo amani, pokea hiyo amani. Napokea, napokea. Sema napokea amani kwenye familia yangu, napokea amani kazini kwangu, itanisababisha nifanye maamuzi sahihi. Napokea amani kwenye huduma yangu, napokea amani, napokea amani kwa jina la Yesu.
Hofu ondoka kwenye maisha ya watu, hofu ondoka. Pokea amani, pokea amani, pokea amani, pokea amani. Sijui unapita mahali gani, sijui unapita eneo gani. Pokea amani, pokea amani. Likamakasata zopoposata atanamakapozata. Pokea amani, pokea amani, pokea amani, pokea amani, pokea amani. Kuna amani Yesu anaitoa, kuna amani. Anasema msifadhaike mioyoni mwangu, roboko sakata, msifadhaike mioyoni mwangu. Kuna amani nawapa, amani yangu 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 nawapa. Nasema pokea amani, pokea amani, pokea amani, pokea amani, pokea amani, pokea amani, pokea amani kwenye ndoa yako, kwenye kazi yako, kwenye biashara yako. Kuna watu hawana amani hata kukaa kwenye nyumba zao. Kuna watu hawana amani kwenda kwenye eneo la kiwanja chake. Kuna watu hawana amani. Nguvu za Mungu zipite, nguvu za Mungu zipite, nguvu za Mungu zipite, nguvu za Mungu zipite, nguvu za Mungu zipite. Lipokosata robo santanaza zopromondorosetete ingamaka pokotendidata. Asante Bwana mabwana, nina amani tangu nimpokee Yesu, nina amani tangu nimpokee Yesu. Oh, stress hazipo, nina amani tangu nimpokee Yesu, nina amani. Ropo soto na bosi, nina amani, nina amani. Oh, tangu nimpokee huyu Yesu, nina amani, nina amani. Ah, nina amani, nina amani tangu nimpokee Yesu, nina amani, nina furaha, furaha, nina furaha, nina furaha. Oh, tangu nimpokee Bwana Yesu, nina furaha, nina amani, oh, nina amani. Tangu nimpokee Bwana Yesu, nina amani. Inawezekana kuna watu wanataka kumpokea Yesu. Waipokee hii amani tulio nayo, waipokee hii furaha tulio nayo. Popote pale ulipo, sema Bwana Yesu, ninakupokea uwe Bwana na Mwokozi wa maisha yangu.
Ninakupokea uwe Bwana wa maisha yangu.
Namkataa shetani na kazi zake zote, na kupokea Yesu.
Namkataa shetani na kazi zake zote. Nakupokea Yesu, tawala kila kitu maishani mwangu.
Tawala kila kitu maishani mwangu. Tayari amani imeingia ndani yako. Haleluya. Amani imeingia ndani yako. Yesu alipokwenda nyumbani kwa Zakayo, hakumwambia Zakayo toa hela, Zakayo badilisha hiki. Zakayo mwenyewe alianza kujiongelesha. Ndivyo inavyokuwa mtu akimpokea Yesu kuwa Bwana na Mwokozi wake, maisha yake yanabadilika, tabia yake inabadilika, kila kitu kinabadilika. Huyu ndio Yesu naye mhubiri. Akija maishani mwako anabadilisha historia yako, anabadilisha. Wengi nikiwaombea unakuta anasema nilikuja mzito, sasa najisikia mwepesi. Maana mzigo wako ameuchukua, amekuweka nira laini na mzigo mwepesi. Haleluya. Baba Mtakatifu, Mungu wa rehema, tunatamani tuendelee kukaa kujenga hivi vibanda, lakini Mungu mwaminifu, tunajua uko pamoja nasi.
Utakapokuwa njiani, kila mmoja anayetoka mahali hapa, mkono wako ukawe pamoja naye. Anapokuwa kwenye biashara yake, oh, akasikia kuimba tu nina amani, akasikia tu kuimba nina furaha, akasikia uwepo wako umemfunika. Kila anayetoka mahali hapa, nguvu zako zimfunike, hiyo amani simwachie, amani ipitayo akili zote ikamhifadhi na maamuzi yake, ikamhifadhi katika jina la Yesu Kristo wa Nazareti. Asante Bwana wa mabwana, hata kwa ajili ya waliokuja na matoleo yao katika nyumba yako hii Bwana Mungu, anapokutolea baraka zako ziwe pamoja nao katika jina la Yesu. Hata wale ambao wamekuja na shida mbalimbali, tunapokuwa tukiwahudumia Baba, ukajifunue kwao katika jina la Yesu. Sisi ni vyombo vyako tu, ututumie kwa utukufu wako Bwana. Kila aliyekuja na shida asiondoke nayo Bwana, katika jina la Yesu Kristo wa Nazareti, amen. Karibuni kwa ajili ya matoleo na kwa wale wanahitaji huduma.